Waswahili wanasema kuishi kwingi kuona mengi. Basi nasi kadri ambavyo tunavyozidi kuishi ndivyo ambavyo tunazidi kujionea hayo mengi. Huyu ambaye unamtazama hapo kwenye picha anafahamika kwa jina la NAYCE Moshi. Dada huyu ni mrembo kama ambavyo unaweza kumtazama, lakini pia dada huyu amejizolea umaarufu mkubwa kwa kazi ambayo anaifanya. Dada huyu ni kondakta au tunaweza kusema ni mhudumu wa basi la Tilisho. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kusafiri na basi hilo, basi watakuwa wanamfahamu vizuri, lakini pia watakuwa wanamshafanya naye kazi, kwa sababu kufanya naye kazi si mpaka ufanye naye kazi hivi kazi kazi, basi hata kukuhudumia tu nayo ni kazi. Mrembo huyu amemake headline kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kile ambacho amekizungumza kwenye moja ya interview na kusema kuwa yeye anatamani kuja kuwa boss lady, anatamani kuja kuwa single mother, yani apate mwanaume amzalishe mtoto kisha waachane amlee mtoto wake. Cha kuongezea ni kwamba hataki kuolewa, yeye anataka tu kubaki single mother, hajilelee mtoto wake. Hii imenipa mawazo mengi sana kwenye kichwa, nikawaza jinsi ambavyo navyoona kina mama ambao wamekimbiwa na baba wa watoto zao wanavyohangaika kwenye mtaa. Nikawaza kwa nini huyu amefikiria hivi, nini ambacho kimemfanya hivi? Nadhani wengi mnaona vile ambavyo single mothers wamekuwa wakihangaika kwenye kuwatafutia watoto wao basic needs, yani vile vitu muhimu kwa watoto wao. Lakini pia ikumbukwe watoto wanahitaji malezi ya pande zote mbili, yani baba pamoja na mama. Sasa mrembo huyu baada ya interview hiyo kuifanya na kusema kuwa yeye hatamani kuolewa bali anatamani kuja kuwa single mother, amlee mtoto wake na afanye maisha yake. Maswali mengi sana nilijiuliza kichwani, like nini ambacho amekifikiria huyu dada? Nini ambacho kimemfanya aseme hivyo? Ameshawahi kuwa kwenye mahusiano ambayo alimtesa na ndio maana akafikia hatua hiyo kusema hivyo. Ameshawahi kuumizwa kwenye mapenzi ndio maana amesema hivyo. Kufikiria kwangu kote sikupata majibu mpaka pale ambapo nilipoenda kusoma comments za waja. Wengi walimchamba, wengi wakasema ateme mate chini kwa sababu hajui mateso ambayo single mothers wanayapitia. Wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi, labda ni single mother, si kwa kupenda kama ambavyo huyu yeye anaenda kupenda kuwa single mother, niambie. Au kama hata sio single mother, ni mwanamama ambaye umeolewa, unaishi na mume wako, ni changamoto gani ambayo unahisi single mothers wanaipata? Mrembo huyu hazifahamu. Naamini akipata nafasi ya kuitazama hii atakuja kusoma hizi comments, labda itakuwa ni funzo kwake. Sasa baada ya muda mfupi nikaja nikapenyezewa habari za chini chini. Unajua Twitter kuna kuwaga na wale watu wachambuzi, wafuatiliaji wa mambo. Unajua siku hizi kwenye mitandao kuna watu ambao wamebobea kufuatilia maisha ya watu, lakini pia kuna watu ambao kazi zao ni kuchunguza tu, kwa nini huyu mtu anasema hivi, ana kitu gani, ana pesa sana, au ni nani ambaye anampa ujeuri. Nikaja nikapata udaku kuwa mrembo huyu bana, siku hiyo ambayo ametoka kuzungumza hilo swala kuwa anatamani kuja kuwa single mother, anatamani kuja kumlea mtoto wake yeye mwenyewe. Kumbe siku hiyo hiyo ndo siku ambayo alipandishwa cheo kazini kwake. Hapo awali alikuwa ni kondakta, mhudumu wa kawaida kwenye basi la Tilisho, lakini sasa hivi amepandishwa cheo mpaka kuwa afisa habari wa kampuni hiyo ya usafirishaji, yani Tilisho Buses. Na mrembo huyu amesema hayo kwenye hiyo interview. Sasa dondosha comment yako hapo chini na utuambie unafikiria nini kwenye hiki. Unadhani yuko sawa kutamani kuja kuwa single mother, yani hamlee mtoto wake mwenyewe na kuto kutamani kuolewa? Kwa sababu naamini ndoto kubwa ya kina mama au kina dada, siku moja waje kuwa na familia zao, waolewe, waishi maisha ya ndoa na vitu kama hivyo. Dondosha comment yako hapo chini na utuambie. Mimi naitwa Nicky Tozi, hii ni PMTV.